Yangu yote nakuja kumaliza kulipa bili za maji. Ukaniambiaje? Mi tangia nije na hiyo statement yanayo.
Mm.
Unakuta kitu anaharibu ukikifuata kuulizia, tangia nije nilikuta hivyo hivyo.
Mm.
Chochote kuanzia bafuni kule maji yanatoka yanadondoka tone tone hivyo. Siku hiyo kafungua mabomba, kasahau kufunga, maji yakawa yanamwagika tu. Tangia nije hilo lilikuwaga linamwagikaga hivyo. Kwani usemi?
Mm.
Ni bafu nalo litumia wewe.
Mm. Sasa yanapomwagika tu kwa nini
Haya, sinki la jikoni kule anazibisha, namfundisha mpaka nikamwambia basi chukua hilo chujio moja kati ya machujio tunayotumia humu ndani, weka pale liwe linachuja takataka. Kwa sababu utakuta unaongea kitu hicho hicho dakika hiyo anamwaga matakataka tena kwenye sinki.
mpaka yanaziba?
Nikamwambia ile sinki panaziba. Hilo sinki nimeshalifix, mwenzako aliondoka hivyo hivyo na yeye kila siku.
Hiyo ni shida.
Namwambia mara ngapi, chemsha maji basi mwagia huko. Yaani nikianza ku shortlist vitu ambavyo Eliza amevifanya ambavyo sijaviongelea siku ya leo, ila tu ni vipogi huwa na hebu tuendelee, ni vingi.
Haya, kwa hiyo Eliza, usije ukasema mabosi hawajitambui. Wadada wa kazi natakiwa mjitambue. Mnatafuta hela, nendeni mkafanye kazi kulingana na mabosi wenu wanavyotaka. Umeelekezwa ili sinki usimwage uchafu, usimwage uchafu, si ndio?
Sawa.
Umeelekezwa mabomba funga vizuri, funga vizuri. Hakuna mazoea na majirani. Hao majirani wanajifanya wema, hawana wema wowote. Wanakuja tu kutaka kuvuruga amani za nyumba za watu, kwa sababu huwezi kuanza kumzoea dada na kutaka kuombaomba vitu. Muombe bosi, muombe mwenyewe. Unamuombaje dada wa kazi? Na wewe dada wa kazi unajifanyaje wewe ni mwema sana? Kwa nini usichukue mshahara wako ukaanza kumnunulia hivyo vitu anavyoomba? Kachukue hela yako, pika mboga, mpe bebi wako bwana. Haya.
Nakuuliza, haulizi. Anafanya kila kitu anavyoamua yeye.
Hiyo ndo shida.
Amechukua brush la chooni linalosugulia masinki ya chooni, ameenda kuweka kwenye sinki la jikoni.
Mambo ni mengi.
Mm-mm. Kwani brush
Nikamuuliza Eliza, sikiliza. Nikamuuliza Eliza, kwani unafanya vitu huulizi mama? Hili brush umelitolea wapi? Nimelitoa kwenye sinki la sebleni. Nikamwambia unajua kwamba sinki la sebleni na la bafuni kwako na la bafuni kwangu ni sinki yote ya aina moja. Ili hapa tunanawaga mikono, tunasukutua, tunatema au tunaosha uso. Maanake brush nitakalotumia sinki la hapa sebleni ile la dining kuosha mikono, kifaa ninachokiosheaga ili sinki ndio naoshea sinki lako, ndio naoshea sinki langu na poti la mtoto.
na poti.
Sasa wewe vipi leo unakuja kudumbukiza humu kwenye vitu vya vyombo?
Vya vyombo vya kulia chakula.
Siku ile nilikasirika sana mpaka nilitupa vile vitu chini vyote. Na mimi Eliza anajua nikikasirika afu nikiwa naongea huwa ana tabia ya kujitetea badala ya kuapologize au yani kama just to make the situation go easy, huwa anaanza naye anasema sasa mimi nilikuja nilikuta hivyo hivyo.
Ndio.
Sio nifanya mimi akiniongeleshaga hivyo.
Kwa hiyo ndio anazidi yani ndio anawasha moto.
Yaani mimi kama ni yeah, sio mara moja tu, hata friji unakuta anamuelekeza hichi akavunja sijui kitu gani, unamuelekeza yeye badala ya kuapologize anajitetea tena humo humo. Sasa mimi mtu akishafanyaga vile naweza nikaharibu hata kitu. Yaani namwambia kabisa ulizaga kitu kama hujui, au basi hujauliza mtu kakuelekeza, elewa unavyoelezeka. So kuanza kujitetea on top of top. Hiyo anayo sana. Yaani mnaambia Eliza mnamuona mpole.
Ay.
Of course ana hiyo character ya upole, lakini kuna ile saa unamuelekeza kitu ni mtu wa kubisha na kukataa, yani kama vile najua tayari. So mtu kama huyo huwezi kumuelekeza chochote. Yaani ndio hivyo alivyo.
Okay. Okay.
Sasa mimi nikaa najua labda sinki la kunawia mikono. Kuna muda tunaweka hata pale miswaki ya mtoto.
Najua. Ambayo wewe ndo unaeka.
Sasa sinki la poti tunaweka pale pa kunawia mikono.
Sikiliza, ambaye wewe ndo unaeka sinki la mtoto. Listen, listen madam.
Ndio nikaa najua labda ni nini pale pa kunawia mikono, labda unaweza ukachukua hata brush ya jikoni ukasafishia.
Ambayo miswaki ya mtoto sinki la hapo, yeye ndo anaeka, hajaikuta hapo. Ulikuja hapo kaikuta pale. Hujakuta shelf liko juu ya tunaekaga kwenye kabati.
Tunaekaga kwenye kabati, ndio aga tunashusha miswaki, tunaswaki.
Hapana kitu kama hicho. Wewe ndo unafanya hivyo.
Haya, kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba Eliza unatakiwa uulize vitu, sawa? Ili somo.
Sawa.
Yaani hapa umeenda umepata training. Hii ni bonge la training kutoka kwa madamu wako.
Ndio.
Yaani ni training. Jitahidi sana kuzingatia kama unataka kupiga hatua. Ukiona wadada wenzako ambao wanaitwa smart professional hawana haya makosa kosa haya, na wanajitahidi sana kuwa na ile sikio la kusikiliza na ile hali ya kutaka kujifunza.
Sawa. Sawa.
Usijifanyie tu unavyotaka wewe. Muulize bosi wako, kila kitu uliza, alafu jiongeze pale ambapo unaweza. Kwa sababu wewe ni dada mzuri ambaye kama utaacha hizo tabia sasa za ujuaji na kutaka yani unajua wewe ni kama umefunga ile milango ya kujifunza. Yaani wewe unataka ubaki pale pale jinsi ulivyo.
Hiyo kitu hapana. Na unapoingia kwenye nyumba unataka ufanye mambo yako unavyotaka, hicho kitu pia sio kizuri. Kwa hiyo fungua milango ya shule, ujue kabisa maisha ni shule. Kila mtu unayekutana naye yuko tofauti, anapenda kufanya mambo kwa tofauti. Kwa hiyo unapoingia pale unakaa kwenye mkao wa kujifunza na kufanya vile anavyotaka. Sisi tunaelewana?
Sawa.
Bosi Karo, nafikiri sasa traditional dada ndio hiyo. Tunaposema traditional ndio hiyo. Una hizo stress uzitaki mama, professional. Ukweli ndio huo. Wewe unaonekana kabisa wewe you need professional dada. Wewe na professional dada hamtagombana tena, ukapata mtu wa malezi atakulelea mtoto wako vizuri. Genius wetu yule Cyrus wa Wadada Center. Ataendelea kukua vizuri. Lakini kuendelea na hawa traditional, yani wewe ni stress na inabidi ukubali kuendelea kuwa train. Of course kilicho kikubwa hapa ambacho naona ni changamoto ni ile attitude. Tabia ndio inayofanya bosi ananyanyua mikono. Lakini pamoja na makosa mengi yoyote uliofanya, ungekuwa na ile tabia ya unyenyekevu. Yaani bosi wako umemwona akipanda, unamuomba msamaha, unamwacha, akitulia, baadaye unamwambia bosi, nisamee kwa yaliyotokea, sintarudia tena. Yaani mbona mngeenda ungemaliza tu mkataba wako. Shida ni hivyo anavyosema na wewe unataka kupanda juu.
Nisamee sana Dakaro.
Ndio hivyo. Umeelewa eh? Kwa hiyo Madam Caro wa traditional, kama mfuko haujachangamka vizuri, unaweza kuendelea na traditional, lakini inabidi sasa tuendelee kuwa train. Lakini mahali ambapo unaweza kupata peace of mind ni kwenye professional dada. Professional hawana hivi vitu vyote vilalamikia, ni vitu vinavyofanywa sana na wadada traditional. Ila traditional muwe na attitude ya kujifunza na unyenyekevu. Hakuna aliyezaliwa anajua, lakini wewe sasa kaa katika mkao wa kujifunza na unyenyekevu, ile kwamba umekosea jambo, omba radhi. Bosi wako anagomba kuna kitu ambacho hakijaenda sawa, kuwa mpole, nyenyekea, omba radhi, mambo yaende. Siku ziende. Lakini unapomjia juu tena na kutaka kujitetea wakati anaona kuna makosa umefanya, hapo moto unawasha moto, yani ni petroli unapiga kiberiti, si utalipuka jamani? Ndicho kilichowafikisha hapa. Sawa.
Na ukiomba radhi, ukiomba msamaha unarekebika sasa.
Urekebike, sio urudie makosa yale yale. Unaomba msamaha lakini urekebishe yale ambayo umeona yanamkwaza bosi wako, si ndio?
Umekosea.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Yani hii feedback ya leo imenifurahisha kwa sababu nilisikitika sana ulivyomwambia yule bosi wetu mwingine ajielewe. Sasa leo tumegundua kwamba wewe ndio una shida.
Sawa.
Sawa eh? Na hayo mambo ya vyakula nimefurahi kabisa alivyojitokeza huko. Tayari umeshafika kazini mwezi mmoja, una bwana anataka mboga, anataka chakula. Marufuku. Tutafunga makabati yetu, tutafungia vyakula vyetu kwa sababu mnavokuja mnaanza kutuletea bajeti ambazo hazipo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo jamani, hiyo tabia sio nzuri. Wadada mnaosikiliza, acheni hizo tabia za kujifanya mna huruma. Kama una huruma, chukua mshahara wako, nenda kanunue vyakula unavyoweza, mgawie mtu wako ambaye anataka. Si ndio jamani?
Sawa.
Ukinunua kwa mshahara wako, kwani kuna bosi atakuuliza au kuna mtu yeyote atakudai? Lakini usichukue chakula cha bosi wako ukagawagawa ukajifanya eti alafu wadada wanajifanyaga wana huruma wakati hawana, huna kitu. Sasa yani utaona wanasema ni mabosi kwa kunani vyakula. Wewe unacho, si ndio? Unakuja hapa unatafuta na wewe ukawe na chako.
Ukawe na chako. Tafuta cha kwako.
Yani unawezaje kumnanga bosi wako ambaye kashajipata, ana maisha yake? Wewe unasema mabosi yani kwa chakula, yani wachoyo. Haya, wewe una kipi sasa? Ndio unajitafuta na wewe uende chukua mshahara wako, uwe unawapikia, unawagawia, ndio tujue wewe sio mchoyo, si ndio? Bosi wako ana bajeti zake. Tuache hizi tabia kabisa za yani tabia za kishetani, kutokuwa na uchungu. Yesu mwenyewe aliwalisha wanafunzi wake akawaambia, okoteni hivyo vitu vyote, si ndio? Okota, kusanya kila kitu, msiache hata kimoja. Wakakusanya. Maana yake ni nini jamani? Chakula sio bure, kingekuwa kinaokotwa barabarani. Chakula sio bure. Kwa hiyo bosi wako kama ananunua vyakula vyake, viheshimu. Mtu anayekuja kuomba chakula, hapana, huyo yani huyo ni shetani, ni mwizi. Kwa sababu kama kweli ana nia nzuri, akamuombe bosi. Kwa nini akuombe wewe dada uliyeajiriwa? Na wewe dada kama una huruma, chukua mshahara wako, usiingie kwenye bajeti za bosi. Chukua mshahara wako, nenda dukani, nunua, mpe, tujue una huruma wewe, sio mchoyo. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. Wadada mwache kusema mabosi hawajitambui. Nyinyi ndio hamjitambui, na mimi hapa nawasaidia sana. Yaani hichi kipindi kinawasaidia sana, kinawajenga sana. Kwa mtu atakayezingatia atatoboa. Usipozingatia utabaki hivyo hivyo na ujeuri wako na ujuaji wako na maisha yako atabaki hapo hapo. Mwenzenu mimi nawashauri kwa sababu nimepita.
Umesikia dada Eliza? Mimi naye kushauri, nilikuwa dada wa kazi kama wewe. Nimefika nilipo kwa sababu Mungu amenipitisha na nimejifunza vitu vingi. Nisikilize mimi ambaye naweza nikakuvusha. Mnakaa dada mnapeana umbea umbea. Tena nilisikia na umbea mwingine mlikuwa mnaongea, nikuchambe tena.
Upi
Mliongea umbea hapa mkasema si vitu gani. Nakumbuka kulikuwa na maneno ya umbea yalijitokeza na wewe ulikuwepo katika hayo maneno.
wapi?
Msiachaneni, mnakutana hapa Eliza, mnakutana hapa wote mnatafuta. Hakuna atakayekupa ushauri mzuri. Ushauri mzuri atakupa mtu aliyekutangulia ambaye ni mimi.
Ningependa umbea gani?
Umbea, mkapiga umbea wenu, mkasema sijui nini. Unakumbuka bwana?
Anachotaka kukiraise hapa ni kujitetea, kama nilivyokuambia ana sifa ya kujitetea.
Kama kawaida yake, ana karakta ya kujitetea.
Yeah, ni kwamba ile issue yeye yani sisi hatuna ushahidi nao direct, lakini vilisemekana.
Ila tu
Eliza anatoa vitu vyangu nyumbani, anamwambia Hidaya.
Hidaya, unakumbuka?
Hidaya sijui anamwambia nani, vinakuja hapa.
Hidaya si shoga yako, na Hidaya kazi imemshinda. Amepelekwa kazini tu akatoroka.
Ametoroka. Haya, achana na hivyo, ni wakatoa na umbea sijui maneno gani. Asela bahati nzuri yuko hapa hapa na yeye.
Huyu hapa mpaka kulikuwa na ugomvi humu ndani
Yes, mimi na Asela tukagombana, like Asela amesemekana kwamba mimi sijui ndo najifanya humu ndani, sijui nimefanya nini, naweza nikampoteza huyu siku yote akaacha kazi.
kwa ajili ya maneno yaliyotoka kwako, shoga yangu. Yaani kwamba Asela anaweza akafukuzwa kazi kwa sababu ya huyu
Mimi na Asela tuligombana kwa sababu ya watu wanaosema maneno yametoka kwako, mimi nafika nyumbani na
kwako.
Alivyorudi dada, tulimpigia simu Hidaya, tukamuuliza, dada si ulirekodi?
kuhadisia.
Alikataa.
Alikataaje?
Siwezi mwambia kitu kama hiko.
Sasa sawa, lakini pointi ya msingi, wadada ambao mnakutana mnatafuta kazi za ndani, mnashauriana nini? Utashauri nini? Sikiliza mtu ambaye ameshavuka hiyo hatua.
Sawa.
Ndio anaweza kukumenta akakuongoza, akakwambia mdogo wangu pita hivi, pita hivi na wewe ufike. Sasa wewe unakutana na mtu ambaye na yeye, yani ni kipofu unamuongoza kipofu. Eliza, kipofu akimuongoza kipofu ataishia wapi?
Hapana.
Watafika? Hawafiki, watadumbukia shimoni. Kwa hiyo hizo tabia hizo jamani, mziache, jirekebisheni, tujenge vizuri Wadada Center yetu, na nyie mfanikiwe, mfanye kazi, mfikie malengo yenu. Na wewe siku moja useme jamani, nilipita kwenye hizi kazi lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepiga hatua. Hayo ndio malengo makubwa. Haya mengine yote ni distraction ambazo hatuzitaki kabisa. Umeelewa mdogo wangu eh?
Ndio.
Kwa hiyo haya, unasemaje sasa? Maana sasa ndio tumemaliza. Wewe unasemaje? Wewe umeshindwa kumpa bosi wako huduma nzuri. Haya, unasemaje?
Ndio. Nikipata kazi naendelea.
Unaendelea?
Nitajirekebisha.
Utajirekebisha kabisa kabisa.
Ndio.
Haya. Hautaki kurudi kwa bosi wako? Bosi kwanza unamtaka arudi. Maana tumeshamfundisha, ilikuwa darasa tosha. Umpi chance. Utarudi kwa bosi wako?
Akinikubalia nampenda.
Unampenda. Haya. Bosi utampa chance ya mwisho? Akizingua unaniambia mimi sasa msiendelee huko wenyewe kwa wenyewe. Yaani mimi sasa ndio chance ya mwisho, mimi ndio namuombea ya mwisho.
Kizuri naweza nikawa nakaa peke yangu, lakini nina watu ambao wananicancel na kunishauri. Hizi issue zote zinapokuwa zinatokea, nina mtu wangu wa karibu sana ambaye namshirikisha vitu vyangu vyote, baba yangu. So mpaka leo mimi nilivyoamua kumrudisha, baba pia okay, kama itakupa amani hivyo sawa, na kama ndo umeshauriwa hivyo sawa. Kwa sababu mimi bado nimwambia bado nitaendelea kumobserve nione atabadilika. Na mimi akienda kwangu inamaanisha bado nitaendelea kukaa nyumbani kuangalia. Je, kuna mabadiliko?
Kwa hiyo yani ninachotaka kujua, una amani yeye kurudi au hauna amani?
Sina amani.
Okay, good. Tutampa chance. Tutakupa chance sehemu nyingine lakini ukabadilike.
Sawa.
Yaani hiyo ni ya mwisho. Hiyo ni ya nini? Ni ya mwisho.
Ya mwisho.
Tunataka uende ukatuletee sifa nzuri.
Sawa.
Kama ni mafundisho tumeshapeana, si ndio?
Ndio.
Haya.